Mzigo unaanza, inaonekana huyu dada anakuwa kama anapolwa hivi. Umeona? So washikaji baada ya kumpola huyu dada wakawa wanakimbia, lakini dada hata hawazi. Yaani inaonekana dada fulani ambaye ameshajikatia tamaa. Akamwambia subirieni, subirieni, njoeni. Njoeni chukueni zaidi. Chukueni zaidi, ikiwezekana chukueni na hili begi, chukueni na hizi pesa. Umeona? Jamaa akakaa haamini, yani mtu tumempola afu anataka tukachukua na pesa. Jamaa huyu hakuwaza, akaenda akachukua pesa. Akamwambia vipi? Vipi kuhusu begi? Kama vipi tuchukue na hilo begi basi. Akamwambia basi sawa, chukua kama ungependa, chukua hilo begi, haina shida. Jamaa akachukua na begi kibati yani. Umeona? Sasa huyu dada anaonekana ni dada fulani ambaye amejikatia tamaa na maisha yani. Umeona? Sasa ifika huku mbele, huyu jamaa akawa anauliza, oya, huyu dada shida yake nini? Huyu msomi huyu dada shida yake nini? Mbona kama anaonekana kama tuachie tu vitu. Huyu jamaa akasema achana naye, hakuna mtu anayejali. Sasa huyu jamaa alivyomwangalia huyu dada, akaona kabisa huyu dada huyu kuna kitu anataka akifanye. Umeona? Akawa anamfuata. Jamaa akamwambia achana naye, anaenda polisi huyu. Akasema hapana, huyu dada inaonekana anataka kujiua huyu. Akamfuata, akamwahi. Kweli dada alikuwa anataka aende tu kwenye barabara agongwe na gari. Jamaa akawa anamuuliza, wewe vipi? Wewe ni kipofu? Wewe ni kuna gari pale? Akamwambia wewe vipi jamani? Si nimewapatia pesa, nimewapatia begi. Au mnataka na eleni? Au mjatosheka? Sawa. Chukue na eleni hizi hapa, haina shida. Chukue na eleni ili mlizike vizuri. Nimewaambia mniache, chukueni kila kitu. Jamaa akawa anataka akatae, mwenzake akaja. Akamwambia, oya eleni, afu hizi za gold kabisa hizi mwanangu. Wewe unakataje gold wewe? Hizi tukienda kuziuza hizi mwanangu hela ndefu hizi. Wewe unakataje gold? Almasi kabisa hii mwanangu yani. Akamwambia umeone huyu sister yupo sawa mwanangu, afu unaendelea kumfanyia vitu kama hivyo. Achana naye wewe, wewe unajali nini? Achana naye. Dada akawa anataka kuondoka, jamaa akamvuta. Akamwambia sasa sikia, hatuwezi tukakuacha mpaka twende nyumbani kwako tukaibe na vitu vilivyoko ndani kwako. Kwa jamaa ilikuwa ni mbinu ampeleke huyu dada nyumbani kwake yani. Kwa hiyo dada akaamua fresh apeleke nyumbani kwao ili wakaibe na vitu ambavyo vinapatikana nyumbani kwake kabla hajajiua sasa. Umeona? So alipofika pale jamaa anashangaa tu. Oh, oya, hivi vitu vyote ni vya kwetu. Sasa ngoja tumuibie vizuri huyu dada. Kufungua kile kisanduku pale, akaona macheni tu mwanangu. Sasa dada akawa anaingia ndani. Jamaa baada ya huyu dada kuingia ndani, akachukua ili dude akamfungia huyu dada kwa hapa nje. Umeona? Akachukua ile fimbo akamfungia huyu dada kwa hapa nje. Umeona? Baada hapo akawa anakagua hii nyumba sasa kwamba huyu dada anaishi peke yake au vipi. Akamwambia sasa sikia ndugu yangu, leta phone ya huyo dada kwanza, leta hiyo simu ya huyo dada tuangalie. Akamwambia wewe vipi, unataka kufanya nini na wewe? Leta hiyo simu nikuonyeshe kitu. Umeona? Jamaa akachukua hiyo simu, akaangalia mtu wa mwisho kuwasiliana naye huyo dada, akagundua kuna mtu alikuwa anawasiliana naye, akampigia huyu mtu ambaye huyu mtu alikuwa ni mume wa huyu dada. Akamwambia stop, unataka kufanya nini? Unapiga simu polisi? Akamwambia hapana, tumpigie bwana yake. Huyu dada yupo sawa, atakuwa anapitia changamoto moja hivi. Akamwambia hapana, wewe leta hiyo simu, unataka kufanya nini sasa? Akamwambia hapana, wewe hujali, wewe ni picha, huyu dada ana mtoto, hujali kuhusu familia yake, Hujali kuhusu familia yake. Huyu dada atakajiue. Vipi kuhusu mtoto atakayebakia? Umekumbuka, umesahau si brother alivyofariki na kutuacha si mtaani? Akamwambia hapo, ampigie basi. Kwa jamaa ikabidi ampigie bwana wa huyu dada ili wajue tatizo nini. Umeona? Baada ya kupiga simu, simu ikapokelewa. Bwana yake akasema, nishakwambia wewe mwanamke niache, malaya, anza maisha yako, nimeshakuacha, mimi nina mke mwingine, achana na mimi. Umeona? Baada ya hapo mtoto wake akatokea. Hey, hey. Akamwambia mama yuko wapi? Akamwambia sisi ni rafiki zake mama yako. So mama yako ametoka kidogo akawa anazuga ili huyu mtoto asijue kinachoendelea. Akamwambia mama amekunywa vidonge vyake, maana anasumbuliwaga kidogo. Hey, basi usijali, mama yako atarudi sio muda. Sasa wewe twende kupikia chakula, njoo twende. Sasa baada ya kumtoa huyu mtoto kijanja, huyu jamaa ndo akamfuata sasa yule dada humu ndani. Umeona? Baada ya kumfuata huyu dada humu ndani ndo akagundua kwamba huyu dada kumbe ana mtoto, afu anataka kujiua. Sio kitu kizuri. Umeona? Huyu dada kachukua vidonge anataka kujiua sasa. Umeona? Huku akiwa anamwambia achana na mimi. Huyu jamaa akajaribu kumtuliza huyu dada. Umeona? Akawa anamtuliza. Akamwambia tulie tulia. Dada anasema hakuna mtu anayenihitaji, bora nife tu. Hakuna mtu anayenihitaji kwenye hii dunia. Jamaa akamwambia mtoto wako anakuhitaji. Umeona? Wewe unasema hakuna mtu anakuhitaji, lakini mtoto wako bado anakuhitaji. Umeona? Najua unapitia kipindi kigumu sana. Najua unapitia kipindi kigumu sana. Umeona? Lakini mtoto wako anakuhitaji sana. Umeona? Mimi mwenyewe kakaangu aliniacha mimi na huyu ndugu yangu kama hivi hivi. Akatuacha sisi mtaani, tukawa na watoto, tukawa tu watoto wa mtaani mpaka hii leo.
Tukaishi maisha magumu sana ya kuwa vibaka. Sasa hujafikiria hiyo swala kuhusu mtoto wako, eh? Leo ukifariki utamwacha vipi mtoto wako huko nyuma, eh? Fikiria, usiwe mbinafsi. Fikiria kuhusu magumu ambayo mtoto wako atakayoweza kupitia. Umeona? Mimi najua unapitia kipindi kigumu, lakini mtoto wako anakuhitaji zaidi, na mtoto wako atapitia kipindi kigumu zaidi kama wewe utaondoka. Kwa hiyo usifanye maamuzi kama hayo. Umeona bwana? So maneno ya mshikaji jambazi, maneno ya kaka jambazi yakamfariji huyu dada. Mbali na kutaka kuja kujiua, akaamua achukue vile vidonge na kwenda kuvimwaga kwenye ili sinki la maji, kuonyesha kwamba amebadilisha maamuzi, kwamba bado anatakiwa aendelee kuishi kwa ajili ya mtoto wake, hata kama bwana wake amemkataa na kusema yeye si kitu kwenye hii dunia, lakini bado anatakiwa kuishi kwa ajili ya mtoto wake. Umeona? So ikawa hivyo, jamaa akamshika mkono kumtia moyo. Umeona? Akamwambia utakuwa sawa tu ndani ya muda mfupi tu, sijali, kila kitu kitaenda sawa. Haya, mwaka mmoja baadaye inamuonyesha huyu dada amenawili, ameandaa kitu. Kamwandalia nani sasa? Hey, oh my God, kamwandalia yule kaka jambazi. Kwa kumbe yule kaka jambazi alisababisha huyu dada endelee kuishi. Leo amekuwa ndo mume wake sasa. Umeona? Na ghafla tunamuona yule mtoto pamoja na yule mwamba wanatokea. Yule mwamba ambaye alikuwa jambazi pia alivaga kofia anatokea. So hapa hii imekuwa ni familia mpya kabisa, na huyu mtoto ndo amechora hivi. Oh my God. So unakuja kuimagine kwamba sometimes ni bora mtu ukawa mwema, haijalishi upo katika hali gani, lakini ukiwa mwema itabadilisha na itasave maisha ya watu wengi sana.